Bana, inakuwaje?
Salama.
Hebu tuambie tathmini yako ya mchezo wa leo kati ya Simba dhidi ya Ahly.
Simba dhidi ya Al Ahly, ile mechi imeonekana, maji na mafuta nadhani yameonekana, imejitenga. Hawa jamaa kama kawaida yao tumeshawazoea kuishiaga robo finali, ndo kama ilivyo ada. Nadhani na leo ndio kilichokuja kushuhudia. Walijitamba sana kwamba wanaweza tuje kwa wingi solidarity kweli, na sisi tumekuja kweli kufanya hiyo solidarity, lakini mwisho wa siku wanakuja wanatuangusha. Sasa nashindwa kuelewa sasa kwamba wao kikweli kabisa kwamba hii robo finali ndio imeshawashinda kabisa mwaka wa 4 huu, watasingizia nini tena? Nadhani hamna kisingizio tena hapa.
Ahly wamepata nafasi moja, wameitumia hiyo hiyo, lakini tumeona kosa kosa nyingi katika Simba. Je, pengine tatizo ni ushambuliaji katika kikosi cha Simba sasa hivi au tatizo ni nini?
Ni sahihi kwa kiufundi anaweza kaongea kocha sana, lakini mimi kwa jinsi nilivyoona Simba kule mbele wameweka Banzokiza. Ntibazonkiza sio lili namba 9. Si ndio? Alafu na umri nao umeenda sana. Kiukweli wamejichelewesha wenyewe. Mechi kama hii ya leo ilikuwa haina haja kucheza double six. Weka washambuliaji wawili, sukuma mbele. Si ndio? Lakini naweza nikawakaribisha kesho waje waone mziki utakavyokuwa. Tutawalipia. Yaani kile walichozalisha taifa kesho tunawalipia.
Nafasi ya Simba kwenda kupindua matokeo kule jijini Cairo unaiona?
Hapana, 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 ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kwa sababu mimi najua Mwarabu miaka yote akijaga hapa waga anakufa miaka yote, lakini mwaka huu Simba na Al Ahly kwamba Simba anakufa hapa, hapana, kule hawezi, hawezi, hawezi. Sijui kwa kweli, lakini naona matumaini ni madogo madogo sana.
Pengine kupewa nafasi ya kocha wa Simba sasa hivi kwenda kufanya marekebisho katika mchezo unaofuata, ungeanza na nini?
Kiukweli mimi ningependa mechi inayofuata ajilipue tu, kwa sababu hakuna tena cha kupoteza. Ukisema unaenda unalinda, unalinda nini? Lengo ni kwenda nusu fainali. Nusu fainali ni kwa faida ya taifa zima. Ashinde nusu fainali ili taifa tuendelee kupata hata angalau timu mbili. Sasa ukisema uende tena kule uzuie au baki nyuma, haina maana yoyote. Force dakika za kwanza kama wao walivyofanya hapa, walipata goli la mapema, basi mechi imeisha mapema tu. Mimi sioni sababu ya kwenda kuzuia tena kule. Leo hii wamefungwa goli la mapema, yani kama wamefungwa haraka haraka, utafikiri mlango wa gesi ulivyofungwa. Hapana. Hapana, hatujashangilia. Yaani tumekaa na mashabiki wa Simba yani kama vile tumefiwa. Walikuwa wanasema kwamba oh, mechi ya kesho viingilio ni free, kwamba ni msiba, kwenye msiba hamna viingilio. Lakini tumekuja kujionea leo hapa hakuna chochote kilichofanyika. Yaani kama vile msiba ndio ulikuwa leo. Sasa kesho waje tuone. Hii ilikuwa ni send off, kesho sasa ni sherehe yenyewe.
Lakini huenda kuna kitu cha tofauti umekiona kwa Simba, ndio maana wewe kama shabiki wa Young Africans umekuja leo katika mchezo wa Simba. Ni kipi?
Sorry.
Pengine kuna kitu cha tofauti umekiona ama kuna kitu ulihitaji kukiona katika mchezo wa Simba leo, ili hali ya kwamba wewe ni shabiki wa Yanga na umekuja katika mchezo wa Simba, ni kipi?
Ni spirit ambayo waga wanakuwaga nayo hasa wanapofikiaga wanahitaji matokeo. Kiukweli nimeshuhudia mechi nyingi walivyocheza na Platinum, mechi nyingi wakicheza na Nkana, wanakuwaga na spirit fulani ambayo kiukweli mpaka matokeo yanapatikana. Ukiangalia ile Wida walipata hadi matokeo, lakini leo wamekuwa wamepooza sana. Na mashabiki bahati mbaya leo naweza kawalaumu, limefungwa goli la mapema, wamekata tamaa mapema kabisa. Wanatakiwa waamshe hali, wasijali kufungwa. Kufungwa ni nini? Shangilia mwanzo mwisho, unaogopa nini?
Ukiwa hapo hapo kuna shabiki wa Simba pembeni.
Yes.
Kaka sogea hapo.
Yes.
Usiondoke kaa hapo hapo. Umepata picha gani baada ya kuona kikosi chako?
Bwana, kwa picha ambayo mimi nimeiona mimi, Simba bado na mapungufu makubwa. Simba sio Simba ile ya miaka 4 ambayo imepita. Simba ya sasa hivi ni ya maumivu. Simba ni ya maumivu, tena maumivu makubwa. Uongozi yani bado katika mazingira yao hawako sawa. Tunakumbuka uongozi wa Askofu, mechi kama hizi matokeo ni faster, kutokana na alikuwa anapambana na wachezaji, anawapambania na wanajituma. Kwa mfano, unakuja kufungwa dakika ya 4, alafu kuna wachezaji wa tayari washachoka, lakini bado yani hata uongozi hakuna, yani ambao hawawezi kukaa chini wakaangalia kwamba mchezaji tayari ashachoka, tutafute mbadala wa yule mchezaji. Saido anafika hadi dakika 85 ashachoka, Baba Kalisa ashachoka.
Mzee.
Kwa nini usifanye hesabu? Bado sisi tunaumia.
Tukienda mtaani huko tukiangalia kama huyu jamaa huyu kesho akishinda sisi hatukai.
Kesho karibu. Kesho karibu.
Mimi nilipanga kabisa mechi ya kesho nije niangalie huku, lakini kwa staili hii siwezi kuja kwa sababu matusi naanza kuanzia hapa hadi simu nimezima.
Hapana, njoo.
Kwa sababu gani?
Njoo, njoo.
Najiamini timu ya Simba inapofika hatua hii dhidi ya hatua ya mtoano na yupo nyumbani anafanya makubwa sana, lakini ni upuuzi sana.
Ila sio robo.
Sisi tutaikuwa mwaka robo tu kwa timu hii ya Simba jinsi ilivyo.
Sio robo, robo ndo mwisho wenu.
Wewe kama shabiki, inaweza kuwa zungumza sana, lakini kiufundi wazungumzie zile nafasi takriban tano ambazo wachezaji wako wamezikosa. Tuanzie kwa Kibu.
Tukizungumzia kwa nafasi ambazo Kibu amekosa, ujue mpira nao una siku, kwa sababu Kibu amecheza vizuri, hajacheza vibaya, na Kibu amepambana, Shabalala akapambana sana, kafanya kazi nzuri, ila kwa Kibu haikuwa nafasi. Kikubwa bado mpira hujaisha, mpira ni dakika 90. Hizi dakika 45 tayari tushacheza na lolote linaweza kutokea, lakini nasema kabisa mimi kama mwana Simba naacha shughuli zangu na kuja huku uwanjani. Muda wa kulala huu. Tumeacha kufanya ibada Ramadhani, lakini tumeacha kuswali tarawih, tumekuja huku kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Tunachokiomba wakae chini wapambane kwamba mpira una matokeo magumu, muda wote mtu anaweza akapata matokeo. Kwa hiyo bado nawapa imani kwamba viongozi wakae wahamasishe wachezaji kwamba hili lililotokea hapa, kama waliweza kutufunga hapa, basi hata wao tunaweza tukawafunga kule.
Ukiacha hii ya uongozi, pengine katika hali ya mchezo pale ndani, Simba walihitaji wafanye nini ili waweze kupata matokeo?
Simba pale kilichokuwa kinahitajika, kwanza nilishasema kuna wachezaji tayari washaonyesha tayari washachoka. Babacar Sarr alishachoka mapema, yaani upepo ushakata. Kwa hiyo hata hesabu ambayo ilikuwa najua kwamba atamtoa Babacar Sarr, Kanuti atarudi nyuma, Onana atakuja mbele, lakini ameingia Onana naye analeta upuuzi. Wewe unacheza huko nyumbani, refa anakuachia advantage, wewe unaleta fair play. Cheza mpira, wewe umefungwa huko nyumbani, kwa nini usicheze mpira? Refa amekupa advantage, hadi Chama unamwona analalamika kabisa. Kwa hiyo ninachokiomba wachezaji wapambane na wajitume hadi jasho la mwisho. Simba sisi tunaumia.
Kwa hiyo kupindua meza unakuona kabisa kule Cairo.
Kupindua meza kunawezekana?
Unamuunga mkono? Wewe unaiona meza inaenda kupinduka?
Hapana, hapana, hapana. Kikweli nimwambie tu bwana, sasa hivi tusupport tu Yanga.
Hakuna kitu kama hicho.
Kiukweli kabisa kwa
Mimi siwezi kukaa nikakusapoti Yanga.
nyinyi, lini mmewahi kushinda Uarabuni?
Mimi siwezi kukusapoti wewe Yanga.
Ngoja mtu muulize labda lini amewahi kushinda Uarabuni ukiacha ile ya mwaka 2003 ile ya kubahatisha bahatisha. Hivi karibuni ambao unaingia ingia mara kwa mara umeshakuwa mzoefu.
Kwanza hebu
Lini?
Kwani wewe 2003 sio ushindi?
kwanza nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu ambacho hakivunjiki. Sawa? Kila kitu kina mwisho wake. Huu mpira unachezwa na mpira unachezwa ni hadharani, mchezo wa hadharani, sio kwamba mpira unachezwa chumbani. Sisi tumefungwa kweli, tumefungwa goli moja, lakini kwamba nina imani Simba atatoka hapa ataenda Cairo, na nina imani Simba atafanya vizuri.
Nini kinakuaminisha kwamba Simba atafanya vizuri Cairo?
Naam,
Nini kinakuaminisha kwamba Simba atafanya vizuri Cairo baada ya kufungwa hapa nyumbani?
atapambana. Naamini uongozi watakaa chini na wataongea na benchi la ufundi na uongozi wataongea na wachezaji, kwa sababu hapa sisi hakuna cha kupoteza. Kama kufungwa tayari tushafungwa nyumbani. Kwa hiyo unapoenda pale unasema bwana liwalo na liwe, kwamba bwana wewe jikute kama wewe tayari ushatolewa, kwamba umeenda tu kuhitimisha ratiba. Lakini kama ratiba ambayo unaenda kuhitimisha, pambana hadi jasho la mwisho.
Uwezo.
Kwani sisi tumeenda Cairo tukatoka sare eh?
Ukipita mtaani sasa hivi mashabiki wa Yanga wanakuambia kwamba nyinyi mwisho wenu ni robo finali, na mwaka huu game ya kwanza imeonyesha. Wewe utamjibu vipi shabiki?
Nitamjibu ambavyo wanavyosema yeye, kwa sababu ni kweli tuna misimu minne robo finali. Wenzetu msimu wa mwaka jana wameanza hadi wamefika finali, na ndio maana nakuja pale pale nasema kwamba uongozi, hebu angalia muda wa marehemu askofu.
Finali.
Na sikumbuka juzi